صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا وناصرنا ومن إليه مصيرنا وولي النعمة علينا من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والرحمات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين على سيدنا وحبيبنا ومصطفانا ومجتبانا محمد سيد السادات وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار الهداة الثقات. أما بعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuko ndani ya Ramadhani, tuko ndani ya mwezi wa Qur'ani, tuko ndani ya masiku ya Qur'ani, na tuko ndani pia ya kujaribu kufafanua yaliyo ndani ya Qur'ani. Na leo tuna moja katika simulizi za Qur'ani. Ndani ya Qur'ani kuna qasas, kuna amthal. Ndani ya Qur'ani kuna visa, kuna mifano kadha wa kadha. Mtume sallallahu alayhi wasallama anaambiwa na Mola subhanahu wa ta'ala, nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima auhaina ilaika hadha alquran, sisi tunakusimulia wewe visa vizuri. Kwa hiyo visa vilivyokuwa vizuri bora ni vilivyo ndani ya Qur'ani, na visa vya ndani ya Qur'ani marejeo yake yanarudi kueleza ukubwa wa Allahu subhanahu wa ta'ala, kueleza utendakazi wa Allah subhanahu wa ta'ala, ili watu wapate mazingatio, ili nyoyo za watu zipate unyenyekevu, ili watu wajitume kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumfahamu kupitia maneno yake. Simulizi ya leo ni simulizi ya mazazi ya mmoja katika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ulul azmi minar rusul, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Ulul azmi ni wale mitume ambao walipata tabu zaidi kuliko wengine wakiitumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakianza na Sayyiduna Nuh alayhi salam, Sayyiduna Ibrahim alayhi salam, Sayyiduna Musa alayhi salam, Sayyiduna Isa alayhi salam, na mwisho Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawa ndio waliopambana na mambo magumu katika kuifanya kazi ya kuwafahamisha watu nini Mungu anataka. Sasa mmoja katika waliopata tabu sana ni Sayyiduna Isa alayhi salam. Ikafikia mahala kwa haya tutakayoyaeleza leo, baadhi ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wakafikia kusema ni Mungu, wengine wakashuka kidogo wakasema la, sio Mungu lakini ni mwana wa Mungu. Sababu ni nini? Haya tutakayoyaona ndani ya simulizi hii. Sayyidatuna Maryam bintu Imran As-Siddiqa. Sayyidatuna Maryam ambaye ndiyo mwanzo wa simulizi ya mazazi ya mtoto wake Sayyiduna Isa alayhi salam, kabla apatwe na tukio hili la ajabu gumu ambalo haliingii kwenye akili za watu kwa sababu ni muujiza. Mwanzo wake ni kule katika suratu Ali Imran. Mungu ana kawaida kabla hajawaletea jambo gumu mitume wake, ana kawaida ya kuwaandaa kwanza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati ateremshiwe Qur'ani, Mungu alimwambia inna sanulqi alaika qawlan thaqila, hakika sisi tutakuwekea wewe kauli nzito. Kauli yenyewe iliwekwa wapi? Katika moyo wa Mtume Muhammad. Kwa ilibidi huu moyo ufanyiwe maandalizi maalumu. Ndiyo wanayoyataja baadhi ya ulama kwamba ndiyo sababu ya mtume kupasuliwa kifua chake, ili utazamwe ule moyo, je, kweli unahimili hilo jambo zito ambalo anakaribia kuwekewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Si kwamba malaika walikuwa wanatoa uchafu. Al-Imamu Suyuti anasema wamastakhraja al-amlaku min qalbihi adha walakinnahum zaduhu tuhuran ala tuhurin, malaika walipopasua kifua na kuutazama moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hawakutoa ndani yake uchafu, lakini walimzidishia tahara juu ya tahara. Waliukuta moyo tayari una maandalizi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Sayyidatuna Maryam ilibidi aandaliwe na tukio ambalo tukio lilitokana na yeye mwenyewe. Ukisoma zile aya katika suratu Ali Imran, baada ya mama yake Sayyidatuna Maryam Hannatu bintu Faqud ambaye alifikia umri wa miaka 86, umri wa kukata tamaa ya kuweza kupata mtoto, lakini akamuona ndege akatamani na yeye angelikuwa na mtoto kama yule ndege mwenye watoto wale, angeweza kumwacha huru katika kuitumikia nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ni Baitul Maqdis. Wa fi'lan akaomba dua, Mungu akaitika dua ile. Lakini kuitikwa dua hii, huyu alipata mtoto ambaye ni Maryam, akiwa baba yupo na mama yupo. Mama ni mzee Imran, baba ni mzee Imran na mama ni Hannatu bintu Faqud. Akapatikana Maryam. Nani amlee Maryam? La ajabu likaja, huyu mama alivyompata huyu mtoto, kwanza alipoomba alitaraji kupata mtoto wa kiume. Akamwambia Mungu subhanahu wa ta'ala, Rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaitani rrajim. Kaambia Allah, nilikuomba mtoto Khidma ya msikiti huwa wanaoifanya ni wanaume. Sasa wewe umenipa mtoto wa kike. Kwa ile hirs na ile pupa aliyokuwa nayo huyu mama Hannatu bintu Faqud, akayageuza maneno akasema, walaisa dhakaru kal untha, tashbihun maqlubu mushabbahu, akamfanya mushabbahun bihi, mushabbahun bihi akamfanya mushabbahu. Walaisa dhakaru kal untha, aliyempata ni mtoto wa kike, alitakiwa aseme walaisa al untha kadhakari, na huyu mtoto wa kike niliyompata si kama mtoto wa kiume katika kutumikia nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akayageuza nini maneno kwamba pupa, himma yake, tamaa yake ampate mtoto huyu akaelelewa na Nabii Zakaria. Wakafalaha Zakaria, Zakaria ambaye kila ni shemeji yake na Maryam yule mkewe Isha, kila ni bintu Imran na Maryam naye ni bintu Imran. Kwa hiyo hawa ni ndugu, ambaye Isha ndiyo mama yake Sayyiduna Yahya ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Kwa hapa kuna ushemeji. La pili kwamba Isha ni dada yake na Hannatu bintu Faqud. Kwa hiyo atakuwa Maryam anamuita Isha mama yake mdogo. Kwa ufupi, kuna ukaribu au kuna ukaribu wa ukaribu zaidi, ima ni shemeji au ima huyu mama ni shemeji yake, ni mama yake mdogo, au atakuwa ni dada yake. Yote mawili yanawezekana. Kwa hiyo ima alilelewa na shemeji au alilelewa na baba yake mdogo, mume wa mama yake mdogo. Kalelewa kwa mengi yaliyopita huko nyuma, akamwekea chumba maalumu. Kila chumba hiki kilikuwa ndani ya nyumba ya mzee Zakaria, wakila kwamba chumba hiki kilikuwa ndani ya msikiti. Ili mradi alikuwa katika chumba. Mzee Zakaria akitoka anafunga kwa nje kile chumba na hakuna mwenye ufunguo zaidi yake. Sasa kila kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa, kila Nabii Zakaria anapoingia katika kile chumba kumtazama Maryam maendeleo yake, wajada indaha rizqa, anamkuta tayari ana chakula, yani ameandaa chakula chake kama ugali wake na matembele. Akifika kule anamkuta na biriani na kuku wa kienyeji. Ajabu. Chakula chenyewe yalikuwa, baadhi ya ulama sema ni matunda ya nje ya msimu, yani anamkuta na embe msimu ambao sio wa embe, anamkuta na ndizi msimu ambao sio wa ndizi, anamkuta na papai msimu ambao sio papai, anamkuta na maparachichi msimu ambao sio, kuonyesha hapa kuna jambo la ziada. Akamuuliza, anna laki hadha, ambao anna ni adatu istifhamin yu'ta biha litaajub. Anna ni herufi ya kuulizia swali, lakini swali lenyewe linakuja kwa sura ya mshangao kwamba limewezekanaje hili au imewezekanaje? Kwanza uwe na chakula ambao mlango nimeufunga, nani aliyekuletea? Sio baba wa sasa, eh? Mwanao binti yako akija na sukari na unga, humuulizi umetoa wapi, unamwambia marhaba, karibu, eh? Ndio ule ufuska unazidi kuendelea katika jamii. Sababu ni nani? Baba au mama? Wakati mwingine kwa sababu mama ana pawa ndani ya nyumba, baba akitoa sauti anaulizwa, vya kwako ulivyovileta viko wapi mpaka unamkaripia mtoto? Kwa sababu baba fukara. Lakini mzee Zakaria akawa mkali, anatufundisha mababa tuwe wakali. Zama zimebadilika, eh? Huko zamani Sio tu mtoto wa kike, mtoto wa kiume kusimama na binti ambaye sio maharimu yake, baba lazima awe mkali. Lakini leo mtoto wa kike anakuja nyumbani na mtoto wa kiume, alafu anamwambia baba na mama, huyu ni mchumba wangu. Hiyo posa imetolewa wapi mpaka akabadilika huyu uliyekuja naye awe mchumba? Ili umuite mchumba, manake posa ishatangulia. Kwa baba anatambulishwa uchumba ambao posa haijui imepelekwa wapi. Baada ya mshangao huu wa mzee Zakaria, jibu alilopewa na Maryam aliambiwa huwa min indillah. Hivi bana, usishangae, vinatoka kwa Allah. Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab, Mungu anaweza kumpa riziki amtakaye bighairi hisab, bila ya sababu. Moja katika tafsiri za bighairi hisab, bila ya sababu, bighairi hisab, bila ya kuweza kuhesabu hiyo riziki. Yani una duka lako ambalo mtaji wake ni milioni 1 kwa mfano, lakini baada ya mauzo unaona faida mara tano zaidi ya mtaji uliokuwa nao. Wakati ukiangalia mauzo yako pengine faida usingefikisha hata milioni 2. Kwa hiyo ndio bighairi hisab, yani haisawiriki katika akili hii imekujaje, na ndo maisha mengi yalivyo. We muulize mtu aliyeajiriwa kwa mfano ofisini, analipwa mshahara wa milioni 2, muulize huo mshahara unakutosha? Atakwambia hapana. Kila akipiga mahesabu, ikifika tarehe 15 anaona mshahara umekwisha, bado ana mahitaji hajayatimiza. Hizi zingine zinatoka wapi? Zimekuja bighairi hisabu, eh? Bila wewe kutafakari, bila ya sababu, Mungu amezileta. Nabii Zakaria na yeye mtu mzima zaidi ya miaka 80, ana mke mtu mzima, na yeye ashakata tamaa ya kuzaa. Akaona la, kumbe Mungu anaweza kumruzuku mtu bila sababu. Akatafakari, akaona sababu ya mkewe kupata mtoto awe kijana aweze kupata hedhi ndio kupata mtoto, si ndio fikira zetu? Kumbe Mungu anaweza kutoa mtoto bila ya hiyo sababu. Kwa hapa ndio maandalizi ya nani? Ya Maryam, kwamba na yeye asishangae hili. Hawa wenzio ni watu wazima, yeye atakuwa kijana, lakini ataletewa kubwa kuliko hili. Hunalika Nabii Zakaria, lengine hili eh? Hunalika, pale pale alipoletewa riziki Maryam bighairi hisab, akasimama pale pale. Qur'an atuambia hunalika, pale pale, daa Zakaria rabbahu. Almakanu bilmakin, mahala hupata daraja kwa sababu ya aliyepo. Madina haikuwa Madina, ilikuwa Yathrib. Alipokwenda Mtume Muhammad, daraja ikapanda kwa sababu ya nani? Ya uwepo wa mtu bora katika mji ule. Kwa kuwa kile chumba kinafanywa ibada na Maryam, zile ibada alizokuwa anazifanya pale zikaleta athari, akasema la, sina haja ya kwenda kuanzisha pangu, natakiwa hapa hapa ambapo tayari baraka zipo, na mimi niombe hapa hapa. Hakumaliza ile dua, hakumaliza. Fanadatuhu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fil mihrabi anna Allaha yubashiruka bi Yahya musaddiqan bikalimatin min Allahi wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Pale pale hajamaliza dua yake, yani bado anaendelea kuomba, malaika wakamuita wakampa bishara ya mtoto anaitwa Yahya kwa sifa zake zilizotajwa mbele zote. Haya yalikuwa ni maandalizi ya Maryam kwamba Mungu jibu alilolitoa inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, jibu hilo hilo na yeye litakuja kumkuta, lakini lililopanda cheo kidogo. Ndo hapa sasa Maryam akiwa abida na Maryam Ni moja katika maana zake wanasema ni al-abida, mwenye kufanya ibada. Moja katika maani za Maryam al-mahbuba, mwenye kupendwa. Apendwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ameletewa riziki bighairi hisab. Al-abida pale ndani ya Baitul Maqdis alichokuwa anakifanya au ndani ya kile chumba ilikuwa ni nini? Anafanya ibada, ikafikia mahala akapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hizi ibada alizokuwa akizifanya ni zile nawafil za kujipendekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukitaka upendwe na Mungu ni kama alivyotuambia, ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi wa ma taqarraba ilayya abdi bin nawafili hatta uhibba fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi asma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi ila akhir alhadith. Mtu hawi na kawaida ya kujipendekeza kwa Mola wake kwa ibada za ziada baada ya faradhi, ila Mungu asema nitampenda. Nikishampenda matokeo yake mimi nitakuwa sikio lake analosikia kwa sikio hilo. Kwa lugha nyepesi, mtu huyu atakuwa ana uwezo wa kusikia yasiyosikiwa na wengine. Atakuwa na uwezo wa kuona ambayo wengine akiwahadithia watamuita muongo. Atakuwa na uwezo wa kufika mahala kwa miguu ambapo akihadithia wengine ataonekana wa ajabu. Ndo yale ya Mtume alipotoka safari yake ya Mi'raj, Makuraishi walimshangaa wakamwambia, nahnu nadribu akbadana dhahaban shahran wa iyaban shahran, sisi tunapiga vipando vyetu mpaka Baitul Maqdis kutoka Maka kuenda mwezi kurudi mwezi. Wewe unasema umekwenda kwa ndani ya sehemu ya usiku, kwa sababu huyu ndani yake kuna alqudratu alilahiyya, kuna uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidatuna Maryam bintu Imran, baada kwamba ni abida, ibada zikamwathiri akafikia level aliyofikia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo anamsimulia hapa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, anamwambia wadhkur fil kitabi Maryama, wadhkur fil kitabi Maryama. Dhakara katika lugha ya kawaida ya Kiarabu manake ametaja. Kwa hiyo udhkur bimaana taja katika kitabu. Tukiitafsiri kwa maana ya taja katika kitabu ni kana kwamba haya maneno Mtume ndo anayaanzisha. Tukimwambia Mtume hapa kwamba wewe Muhammad, kama tutaifasiri kwa maana ya taja ndani ya kitabu Maryam, ni sawa na mimi nikwambie kwamba ndani ya hilo daftari andika jina la fulani. Ndio maana Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi anasema wakati mwingine tukiitafsiri Qur'ani tuitafsiri kwamba ni maneno ya Allah, sio kalam bashar. Tukitafsiri kama maneno ya binadamu wa kawaida, tutakuja na maneno na tafsiri za kawaida. Tukitafsiri kama maneno ya Mungu, tafsiri zitakuwa za kimungu Mungu. Kwa wadhkur fil kitab ay utlu fil kitabi, soma, manake tayari ishaandikwa, yeye sio anayeandika. Utlu, kwa hiyo wadhkur fil kitab ay soma ndani ya kitabu. Alkitab bimaana alquran, alkitab bimaana as-sura, yani soma ndani ya kitabu khabara Maryam, habari ya mama anayeitwa Maryam. Au wadhkur fil kitab, soma ndani ya sura. Imeitwa kitabu kwa sababu sura ni sehemu ya kitabu ambao kimetajwa kitu kizima, ikatajwa kakusudiwa sehemu. Tayib, wadhkur fil kitabi Maryam. Wa Maryam bimaana al-abida, mwanamke ambaye mcha Mungu, Mwenye kufanya ibada. Soma habari yake ndani ya kitabu. Habari yenyewe inasemaje? Idhintabadhat, wakati ambapo intabadhat, alijitenga, min ahliha, na watu wake, makanan sharqiya, alijitenga mahala fulani upande wa mashriq ya Baitul Maqdis. Yani kila sehemu ina mashariki yake. Hapa tulipo kuna mashariki yake, msikiti huu una mashariki, una magharibi, wa hakadha. Na ukienda baharini kuna mashariki, kuna magharibi, wa hakadha. Na mashariki ziko nyingi, sio moja eh? Mungu alijisifu Rabbul mashriqi wal maghribi, ya kwanza hiyo. Rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini, ya pili hiyo. Rabbul mashariqi wal magharib. Habari ndefu eh? Mashariki moja ni ipi? Mashariki mbili ni zipi? Mashariki wal magharibi ni zipi? Maana kuna mashariki nyingi na magharibi nyingi, sio darasa yetu. Wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadhat, wakati alipojitenga, min ahliha, na watu wake, analijitenga kuwaepuka watu wake, makanan sharqiyan, alijitenga mahala upande wa mashriq ya Baitul Maqdis. Kwa nini alijitenga? Qila, alipatwa na hedhi. Hedhi ile ikawa imekatika, anataka kuoga, kujitoharisha. Kwa akatoka kwenye kile chumba makanan sharqia, upande wa mashriq, kwa sababu ule upande ndio ambao hakuna, hauko karibu, yani hakuna majumba ya watu, na watu pia hawapitipiti, ili asiweze kuonana au asiweze kuonwa wakati akijitaharisha. Lakini baadhi ya wanazuoni wanasema hivi, hapana, hakuwa na hedhi. Ndio maana hata umri wake wanazuoni wametofautiana. Wengine wanasema hakuwa kipindi cha hedhi kabisa, na hawa ni wale ambao wanataka kuonyesha ule ukubwa wa Allah. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, ili isije ikawa hedhi ni sababu ya kupata mtoto, huyu hakuwa katika hedhi. Idh intabadhat min ahliha, sababu ya pili alijitenga akenda upande wa mashriq, sababu ni sehemu ambayo ilikuwa haina watu, kwenye jabali lile. Lengo ni nini? Ili awe huru zaidi peke yake afanye ibada. Yani alisi kama hapa eneo la msikitini, kama chumba kilikuwa msikitini, au eneo la nyumbani kama chumba kilikuwa nyumbani, ni sehemu ambayo kidogo watu, na yeye alitaka utulivu zaidi, akenda akajitenga upande wa mashariki. Wakati yuko kule sasa, akajiwa na Jibril. Idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyan fatakhadhat min dunihim hijaban, akajiwekea kujizuia na hao watu hijaban, pazia, ili wale watu wasimuone akifanya ibada, wasije pengine ikawa ni sababu ya yeye asiwaone na wao wasimuone, isije ikawa sababu ya yeye kushawishika. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kataja ile hadithi, na zipo hadithi nyingi kuhusu kumpitia mtu mbele akiwa na swali, lau ya'lamu al-mar, yapi anayoyapata madhambi, ni yapi anayoyapata mateso, yani malipo gani mabaya anayomlipa Allah subhanahu wa ta'ala anayempitia mtu mbele anaposwali. Basi angelikuwa analijua hilo, huyu mtu anayempitia mtu mbele mwenye kuswali asingepita, angelisimama pale 40 kharifan, wengine nasema miaka 40, siku 40, miezi 40, kwa maana ni kipindi kirefu. Hata kama ile swala ingetumia siku 40, miezi 40, miaka 40, angelisimama kuliko kumpitia mbele. Swala la kwamba swala inavunjika ukimpitia mtu mbele, haya ni masala mengine, lakini Kauli yenye nguvu ni kwamba unamshawishi yule anayeswali, badala ya kuwa na unyenyekevu kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, anashawishika na kukutazama wewe. Ndio maana yule mwenye I'anatu Talibin alitaja kwamba ikiwa mtu anaposwali hata yale mabusati yanahisi yanaweza wakati mwingine yakamvuruga zile rangi rangi, basi afumbe macho. Kama unahisi kuna kitu mbele, ndio maana ni sunna unaposwali uangalie maudhi'u sujud, sehemu utakayosujudia. Lakini kama unahisi ile michoro michoro itakushawishi ikushughulishe, unasikiliza labda imamu anasoma au ushamaliza kusoma, imamu hajamaliza, ukiangalia pale unaposujudu michoro michoro inakushughulisha, anasema bora ufumbe macho ili usishughulishwe na yale. Ukifumba macho unaweza kuvuta hisia kwamba hapa niko mbele ya Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Fatakhadhat min dunihim hijaba fa arsalna ilaiha ruhana, kaja na fau ya taaqib, yani papo kwa papo. Alipoweka ile pazia ili ajizuie na watu afanye anachokifanya, hapo hapo baada tu ya kufanya kuweka hiyo pazia, fa arsalna ilaiha ruhana, tukamtumia roho wetu. Fa arsalna ilaiha ruhana, tukamtumia roho wetu. Wa huwa Jibrilu alayhi salam, naye ni Jibril alayhi salam. Nazala bihi ruhu al-amin ala qalbika, ameteremka na hiyo Qur'ani ar-ruh al-amin ni Jibril alayhi salam. Tanazzalu al-malaikatu war-ruh, wanateremka malaika na ruh Jibril alayhi salam. Lakini na Qur'ani nayo imeitwa ruh. Na kiungo au jahaz ambayo inakufanya wewe uweze kuongea, uweze kutaharak, uweze kuwa hai, nayo imeitwa roho. Kile kiungo, kama tutatia kiungo au kina jina jingine, lakini kile ambacho kinakufanya wewe uwe hai nacho kimeitwa nini? Roho. Jibrili naye ni nani? Ni roho. Qur'ani nayo ni nini? Ni roho. Sasa Jibrili ameitwa roho, Qur'ani imeitwa roho. Lengo ni nini? Lengo ni uhai. Kuna tashbihi ya hivi vitu vitatu, eh? Roho ya mwanadamu inamfanya awe hai, eh? Roho ya Qur'ani inafanya uwe na uhai wa kimaana. Ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi warrasul idha da'akum lima yuhyikum, enyi wenye iman muitikeni Mungu na mtume wake. Idha da'akum. Sasa nani huyo anayewaita? Ni Mtume Muhammad, ni Mungu? Maana hapa kuna Mungu na mtume. Lakini huku mbele fi'li iliyokuja idha da'akum, Mungu hakusema idha da'awakum, atakapokuiteni katika jambo ambalo litakufanya muwe hai, ni kuwaeleza kuhusu dini ya Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kuwafundisha Qur'ani Mtume Muhammad. Kwa hiyo Qur'ani nayo inakufanya moyo wako uwe hai, inakufanya uwe na uhai ambao sio uhai huu unaoishi. Ndio pale ambapo utakuwa na macho, ukiwa na kawaida ya kuiishi Qur'ani, utakuwa na macho sio macho ya kawaida, ni macho ya Qur'ani. Utakuwa na mguu sio mguu wa kawaida, ni mguu wa Qur'ani. Utakuwa na mkono sio mkono wa kawaida, ni mkono wa Qur'ani, kwa sababu mkono wako uko hai, sio uhai huu. Mguu wako uko hai, sio uhai huu. Mwili wako unakuwa hai, sio uhai huu wa kawaida. Sasa uhai ule unaopatikana kwenye Qur'ani, kwa sababu Jibril alayhi salam ndiye aliyeteremka na Qur'ani, fasummiya ruhan, na yeye akaitwa ruh kwa kutegemezewa nini? Na yeye ndiye aliyeteremka na Qur'ani. Wakila kwa sababu yeye mwenyewe ni ruh, kwa sababu ruh ni kiumbe kilichoumbwa na nur.
Na Jibril naye ni malaika, wameumbwa na nur, ndio maana akaitwa nini? Ruhana. Fatamathala laha, akajifananisha Jibril alayhi salam kwa Maryam basharan sawiyan. Hakuja na umbile la binadamu, alikuja na umbile, hakuja na umbile la malaika, alikuja na umbile la binadamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi katika khawatiri yake anasema hivi, malaika ni viumbe nurania, wameumbwa na nuru. Sisi tumeumbwa na udongo kama tunavyoonekana. Udongo na nuru vikikutana pamoja, kila mmoja katika maumbile yake, mmoja ataathirika. Na hapa atakayeathirika ni nani? Ni binadamu. Hatoweza kuhimili kumtazama yule malaika. Hivyo basi, ili wawili hawa wakutane waweze kufanya mazungumzo, lazima mmoja ima apande kwenye daraja ya mwenziwe au mmoja ashuke kwenye daraja ya mwenziwe. Ima ni malaika aje na umbile, ima ni malaika aje na umbile la kibinadamu ili binadamu asitishike, aone ni mwenzangu wa kawaida, au binadamu apandishwe kwenye umbile la kimalaika, kwa kuwa na umbile lile pia hawezi kutishika, si akijitazama yeye na yule sawa. Haya wanasema ndiyo yaliyotokea wakati wa Isra na Mi'raj, Mtume alipopelekwa mbinguni. Mtume alipopelekwa mbinguni, Sheikh Muhammad Fathullah Gülen ana kitabu kinaitwa An-Nurul Khalid Mafkharatul Insaniya. Ndani ya kitabu alipokuwa anataja kile kisa, asema pale Jibrili alipofika mahala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, taqaddam ya Muhammad, in taqaddamta ikhtarakta wa in taqaddamtu ihtaraktu, ukitangulia wewe ukaenda utapasua, nikitangulia mimi nitaungua. Asema ni moja kati ya mawili. Ima huyo amekwenda mbali sana, kwa sababu Jibrili ni malaika ambaye ni malaika anambawa, aligoma kufika, hawezi. Sasa mtume alikuwa nani? Ubana asema ni moja katika mambo mawili. Ima Mwenyezi Mungu alimpa umbile ambalo analijua yeye na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambalo sio la binadamu wala sio la malaika, akaweza kufika kule. Au maumbile ya Mtume Muhammad toka alivyoumbwa toka mwanzo yanamruhusu kufika kule, ndiyo ile basharun la kalbashar, eh? Ni binadamu ila si sawa na binadamu wengine. Kwa alipandishwa Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi katika tafsiri yake amelitaja, ana kitabu pia vile vile kinaitwa Anta Tasalu wal Islamu Yujib, wewe unauliza Uislamu unakujibu. Asema Mtume alipokuwa katika ala wajhi al-ardh kanat lahu bashariyatun, alikuwa na ule bashariyat, maumbile ya kibinadamu ya kawaida. Falamma taraqa ila samawati al-ula taraqqat min al-adamiyya ila al-malaikiyya. Alipokuwa katika uso wa ardhi alikuwa na maumbile ya kibinadamu, ila alipopandishwa kule mbinguni, kwa sababu kule viumbe wanaoishi ni malaika, alibadilishiwa maumbile ya kimalaika au zaidi ya hayo, kwa sababu Jibrili alikataa kwenda, nitaungua. Kwa ni moja katika mawili. Na hapa tunajifunza kwamba Jibrili alimjia nani? Sayyidatuna Maryam, sio mtume, eh? Jibrili huyo huyo ukisoma katika Sahihi Muslim hadithi nambari 8 utakwenda kuona ile hadithi ndefu ya habari ya iman, al-Islam, al-ihsan. Utaona Jibrili aliwajia nani? Itala alaina rajulun shadidu bayadi thiyabi Shadidu sha'ri ra'si la yura alayhi atharu safari hatta jalasa ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakhdhayhi wa qala ya Muhammad akhbirni anil Islam. Yule alikuwa mwisho Mtume Sayyidina Umar ambaye nasimulia asema falabithtu maliyan, nikakaa kitambo fulani, au falabithna maliyan, tukakaa muda fulani. Kisha Mtume akasema ya Umar, atadiri mani sail, unamjua aliyeuliza yule nani? Umar akamwambia Allahu wa rasuluhu alam, Mungu na mtume wanajua zaidi. Akamwambia innahu Jibril atakum yuallimukum dinakum, yule bwana alikuwa ni Jibril, amekuja kukufundisheni dini yenu, zile arkanu dini ambao wengine wakwambia ni thalatha, kwa maana Islam, iman, ihsan, lakini kuna amarati saa zimesahaulika, nayo ni katika dini. Kwa umuru dini ni mambo manne. Tayib. Kwa hiyo Jibril fatamathala laha basharan sawiya, alishuka chini ya umbile lake la malaika ili huyu Maryam huyu asiwe na hofu, asibabaike wakati atakapomuona Jibril alayhi salam. Fatamathala laha basharan, akajifananisha na binadamu, sawiyan aitamal khilqati, aliyetimia umbile lake la kibinadamu. Tuishie hapo tu. Yako mengi yaliyotajwa katika tafsiri ambao ulama wengine wameyapiga vita. Ukiona katika tafsiri ya Imam al-Baghawi utaona kuna maneno ambayo wanazuoni sema ni katika Israiliyat zimezidishwa, na wanazuoni wameyapokea kama yalivyo, kama Mtume alivyosema hadithu an bani Israil wala haraj. Katika riwaya nyingi yani hadithu, zungumzeni mtakayoyapokea kwa Bani Israil, au zungumzeni kuhusu Bani Israila wala haraj. Katika riwaya nyingine, mkisikia maneno kutoka kwa Bani Israil msiwakadhibishe, yani msiwaambie nyinyi waongo wala wakweli, yasikilizeni. Wakati mwingine wanazuoni wameyapokea haya kuonyesha tu kwamba nayo yapo, yako mengi, kwamba alijifananisha na kijana mtanashati mzuri, ili lengo Maryam akimuona ile shahawa yake itikisike katika mwili wake, aweze kutoa mbegu za uzazi, iwe sababu ya kupatikana mtoto. Lakini mtoto anapatikana kwa kuna mbegu ya kiume, si ndio? Iweje ukituambia ya kwake peke yake, wakati Jibrili sio binadamu, unataka kutuambia nini? Kwa bado ule muujiza utakuwa haujawa na nguvu. Kwa hiyo haya mengine, fatamathala laha basharan sawia, lengo ulama watuambia ili asifadhaike atakapomuona Jibril alayhi salam. Qalat, akasema Maryam baada ya kumuona Jibril, inni a'udhu birrahmani minka, najilinda mimi, hakika yangu mimi najilinda kwa Rahmani na wewe, najilinda kwa Arrahman na wewe. Na hakusema inni a'udhu billahi minka tafaulan. Wanazuoni wanasema hii ni kama dua, yani wakati ni dua ndani ya dua. A'udhu billahi yenyewe ni dua, lakini dua ndani ya dua kwa kutumia nini? Jina la Arrahman. Ndio maana hata hizi dua tunazoomba wakati mwingine inategemea unaomba jambo gani, ili ujue unatumia jina gani la Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi ukadhulumiwa mali yako ukaomba dua waliokudhulumu waangamizwe, alafu kwambia ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman. Wapi na wapi? Rahman mwenye huruma, manake awahurumie wale. Takiwa majina kama ya Muqit, ya Qahar, ya Jabbar. Hayo ndo majina ambayo yanatumika kwenye. Kwa hiyo a'udhu birrahman, najilinda na Arrahman, manake wakati anamwambia najilinda na Arrahman, manake huyo Rahman mwenyewe nataraji haraka huruma yake inifikie, nisije nikapatwa na tatizo. In kunta taqiya, ikiwa wewe ni taqiyu, yani unamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Manake ni ile Unamwambia mtu jambo alafu kuna sifa fulani hivi unampa, eh? Kuna wakati mwingine ukiwa ni sawa na mtu unapokwenda kumuomba kitu labda akusaidie, alafu unamwambia bwana, wewe ni mwema, wewe ni kadhaa, wewe ni kadhaa. Kwa ukimpa lile jina, hata kama ni mbaya, kwa sababu kapewa jina zuri kwa zile sifa ulizompa. Na ndo matajiri wengi huwa wanapenda kusifiwa, na usipomsifu akupi, lakini ukimpa sifa zote unapata zote. Kwa Maryam naye akamsifu na jina la Attaqiyu, mcha Mungu. Manake unamshusha hata kama ni muovu, manake ana. Na hapa kuna mengi yaliyosemwa, lakini muda hauturuhusu. Taqiyu ni nani? Kila kuna mtu alikuwa anaitwa Taqiyu, ni jina lake. Kila kuna mtu muovu ndiye alikuwa anaitwa Taqiyu. A'udhu birrahmani mink, najilinda na Arrahman, najilinda kwa Arrahmani na wewe, kama wewe ni yule Taqiyu muovu usije ukanifanyia ubaya. Wallahu aalam. Lakini arrajih ni kwamba ukiwa wewe ni mcha Mungu, basi mimi najilinda na Mungu na wewe hutaweza kunifanya jambo lolote baya. Qala innama ana rasulu rabbik, akasema Jibril alayhi salam, innama, hakika si vinginevyo, adatu hasrin, kafatun wa makfufa, kafatun wa makfufa, ni herufi mbili, moja imezuiliwa kufanya kazi. Si vinginevyo, mimi rasulu rabbik, mimi ni mjumbe wa Mola wako mlezi. Na hakusema inni rasulullah, innama ana rasulullah, akatumia tena innama ana rasulu rabbik. Ni neno la kuliwaza, kwa sababu arrabu huwa ana kawaida ule ulezi wake unawaenea wema, unawaenea waovu. Ndio maana unaweza kumkuta kafiri anayemwasi Mungu, tajiri mkubwa wa dunia, anakula ugali na mboga anayotaka kwa hikma yake Allah. Ukamkuta yule ambaye yuko karibu na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye anakula ugali na chumvi. Unajua kwa nini? Kayasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha ahabba Allahu abdan ibtalahu, Mungu akimpenda mja humpa mtihani. Kwa hiyo huo kwako ni mtihani, usihuzunike, endelea kula ugali na chumvi, endelea kumlilia kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume aliulizwa, ayu nasi ashaddu balaan, watu gani wanapatwa na mitihani mikubwa zaidi? Akasema al-anbiya, namba moja mitume. Kuna mwenye dua nzuri kubwa yenye kujibiwa kuliko mtume? Mbona wanapatwa na mitihani? Kisha akasema thumma al-amthal fal-amthal, kisha wale wanaofanana na mitume, kisha wanaoshuka kidaraja. Hivyo kila unapokuwa karibu na Mungu ndivyo unavyokuwa na mitihani mikubwa zaidi. Lakini hata hao wenye pesa nao wana mitihani mikubwa zaidi kuliko ambao hawana pesa. Yaani matajiri mitihani yao ni mikubwa kuliko ambao sio matajiri. Tajiri yeye akilala usingizi huwa haupati vizuri, kwa sababu anawaza taarifa atakayoletewa leo ni ipi. Meli imezama na makontena 50, basi langu limeungua na abiria 25. Mwenyezi Mungu awaepushie walioko safarini, awasalimishe wafike salama, wanaorudi warudi salama. Kwa vitu anavyoviwaza ni vya ajabu ajabu, hawazi mazuri hata moja. We mawazo yako unajua anafikiria hesabu tu kwamba leo kaingiza ngapi kwenye akaunti yake, kuna dola ngapi, anafikiria hizi hasara. Ndio maana wamepewa maradhi ya moyo namba moja matajiri, sukari namba moja, viungo havifanyi kazi, akili zao sio nzuri, kwa sababu kila saa matarajio yake anafikiria kupokea taarifa mbaya tu. Ndio maana Mungu alipowasifu watu wacha Mungu, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun, vipenzi vya Mungu hawana hofu zaidi ya Allah, hawamuogopi ila Allah, wala yahzanun, hawahuzuniki chochote katika hii dunia zaidi ya kuhuzunika wakiona moyo wao Unaenda kumkosa Allahu subhanahu wa ta'ala. Kina nani? Alladhina amanu wa kanu yattaqun, wenye imani wacha Mungu. Ehe, nini malipo yao? Lahumul bushra, wana bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Bushra maana yake wanapokea taarifa njema katika hii dunia saa zote, ndio wacha Mungu. Kwa kama atakutopokea taarifa njema, kuwa mcha Mungu. Hiyo ndio kanuni. Kama unataka kupokea taarifa mbaya, kuwa mwenye dhulma, kuwa mzenifu, kuwa mbakaji, kuwa mkabaji, kuwa mtu wa mwenye matusi, wewe utapokea taarifa mbaya. Hivi unadhani jambazi akilala anawaza nini? Unafikiria anawaza kwamba nikienda kuiba benki, nikienda kuvamia watu nitapata ile milioni 50 aliyoibeba? Hapana. Kwanza anatazama consequences, matatizo atakayokumbana nayo kwa kazi anayokwenda. Kwa hiyo anafikiria negativity kabla ya positivity. Kwa hiyo ana misongo mawazo hana, kwa sababu sio mcha Mungu. Ukiwa mtu wa madhambi, mtu wa kufanya mambo ya haramu, misongo ya mawazo ya mabaya huwa haikuepuki. Kwa hiyo kifo hauwezi kuishi muda mrefu, kwa sababu moyo, nafsi unaviumiza kabla ya wakati wake. Qala innama ana rasulu rabbiki, mimi ni mjumbe wa Mola wako mlezi. Manake ni kama anamliwaza kwa hilo neno rabbiki, kwamba hili jambo lililonijia na huyu mtu alivyokuja, kuna jambo la kuniliwaza, kwa sababu alikuja hapa ni mlezi, na mlezi hana kawaida kunyanyasa. Kwa hapa nimekuja kulelewa, nimekuja kuliwazwa. Liahabalaka au liahabalaki ghulaman zakiya. Hapana, kuna maajabu mengine kwenye qiraa chetu hiki hapa ambacho ni cha Hafs kutoka kwa Asim ibn Abi Nujud, mmoja katika wale alqura as-sab'a au alqura al-ashir. Liahabalaka, Jibrili anajinasibisha kwamba yeye ndiye anayetoa tunu ya mtoto. Si ukafiri huo? Si shirki? Si ndio? Ma Jibrili sio Mungu eh? Anamwambia liahabalaki. Kwa sisi watu wa shirki haram, nadhani leo tungekutana ndo ukutane na mtu wa aina hii, ningemwambia sikubali bwana, kama wewe ndo unanipa mtoto, hapana. Liahabalaki, lakini Qur'ani utaipingaje? Kwa Jibrili anamwambia liahabalaki ghulaman zakiya, min babi isnadil majaz, sawa, kwamba imetolewa, anayetoa tunu ya mtoto ni Mungu, lakini kwa sababu mimi nimetumwa na Mungu, sawa, sio mimi nawekupa. Ni sawa na mtu, kwa mfano rais anapomtuma waziri aende labda Marekani amwakilishe katika mkutano fulani, akifika kule yale mazungumzo yake mtiririko, atakuwa anasema rais kasema, ataonekana wa ajabu kwamba wewe mbona kama chizi eh? Labda atakachokisema serikali na atakachomtaja rais ni lile ambalo linamhusu moja kwa moja, ama ule ujumbe wale wanajua ukatumwa na mheshimiwa rais wa nchi yake, kwa hana haja ya kusema rais kasema. Hiyo ni mimbabi isnadi almajaz. Kwa liahaba lake, si kwamba Jibrili ndiye anaitoa tunu ya mtoto, hapana. Anaitoa tunu ya mtoto ni Mungu, lakini Mungu ndiye aliyemtuma Jibrili. Kwa hiyo katika kiraa chetu liahabalaki ghulaman zakiya. Wapo waliosoma liyahabalaki, yani Allah kaweka ye. Wapo, yuko Nafi, moja ya viraa vyake viwili. Qiraa cha Warshi an Nafi liyahabalaki ghulaman zakiya, lakini rawi wake wa pili Qalun an Nafi liahabalaki ghulaman zakiya. Qiraa cha Abu Amri katika riwaya zake zote mbili, Ad-Duri wa Susi, liyahabalaki ghulaman zakiya. Waliobaki wote Katika hawa saba walisoma liahaba laki ghulaman zakia. Yuko mwingine katika wale 10, yani wale watatu kutimia 10, Abu Jaafar katika riwaya zake zote mbili na yeye amesoma liyahaba laki ghulaman zakia. Ibn Jammaz, Ibn Wardan, wote wao wamesoma liyahaba laki, yani ili iwe inategemezwa moja kwa moja liyahaba laki, ili huyo Mungu, mimi ni mjumbe wa Mola wako mlezi, liyahabalaki, huyo Mola wako mlezi ili akupe tunu ya mtoto. Vyote viwili ni viraa na vyote ni sahih, ni mutawatir, wala havina shida, havijatungwa na vimepokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume kwa Jibril, Jibril kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Liahabalaki ghulaman zakia, ili nikupe hiba ghulaman zakia, ya mtoto aliyetakasika, ambaye sio mchafu, hana dhambi, hana doa la aina yoyote. Ghulaman zakia. Qalat anna yakunu li ghulamun, akasema anna yakunu li ghulamun, kwa kustaajabu Anna yakunu, itakuwaje niwe na mimi mtoto? Walam yamsasni bashar, hajawahi kunigusa mimi. Bashar, yamsasni bimaana aljimaa, kama ilivyotumika katika suratul Ahzab, ya ayyuhalladhina amanu idha talaqtumun nisaa thumma idha talaqtumun nisaa min qabli an tamassuhunna falaysa alaykum min iddatin ta'taddunaha, mkiwacha wanawake min qabli an tamassunaha, kabla hamja waingilia. Walam yamsasni bashar, masa ni kugusa kwa mkono asili Hiyo ndiyo maana al-lughawi. Kwa hiyo hii ni maana al-majazi imetumika, lam yamsasni bashar, hakuniingilia mimi bashar, mtu yeyote. Ya kwanza. Walam aku baghia, lakini sio kahaba kwamba anatafuta baghiyu ni yule mwanamke ambaye anatafuta wanaume apate fedha akutane nao kwa hali yoyote ile. Sasa mbona ametajwa mawili wakati yote anarudi kwa maana ya kutafuta mtoto? Sababu kama ni ndoa ya halali, lengo kupatikane mtoto. Kama ni ndoa ya haramu, lengo ni nini? Akasema walam yamsasni bashar. Lakini katika suratu Al-Imran halikuja hili. Kule asema rabbi anna yakunu li waladun walam yamsasni bashar qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha'u wa idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Kule walam yamsasni bashar. Hapa ulama wanatuambia hivi, kule walam yamsasni bashar, huku walam yamsasni basharun walam aku baghia. Huku kuna neno limeongezwa. Kwa maneno haya baadhi ya ulama sema ndani ya Qur'ani hakuna kitu kinaitwa takrar, hakuna kukaririka. Ni kweli unaweza ukakuta kisa kimoja kimetajwa ndani ya sura fulani, baadaye kikatajwa ndani ya sura nyingine. Haina maana huku ni kukaririka kwamba kimejirudia mara mbili. Ukisoma vizuri utagundua jambo kwamba ndani ya sura fulani kimetajwa, ndani ya sura ya pili kuna takmila, kuna vitu fulani vimeongezwa ili kukamilisha kile kisa ambacho kimekamilika katika ile sura, hakiwezi kurudiwa mahala popote katika Qur'ani. Ndio ukisoma Suratul Baqara, kisa cha ng'ombe wa Bani Israil kimetajwa pale tu, hakipo sehemu nyingine. Ukisoma kisa cha kuumbwa cha baba yetu Adam alayhi salam, utaona kimetajwa sehemu nyingi ndani ya Qur'ani. Ukisoma utaona pale kimetajwa kifungu fulani, huku kimeongezeka mbele kikenda mpaka kikakamilika. Hakuna takrari. Utauliza, haya, fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, mbona imekaririka ndani ya sura moja mara 32? Wamejibu wanasema hivi, ukiangalia fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban Ya nyuma na ya mbele, katikati si huwa kuna aya? Basi zile aya zile ndizo zinazotofautisha fabi ayi alai ya nyuma, fabi ayi alai ya mbele. Utaona fabi ayi alai ya mbele haifanani na ile nyuma. Ya nyuma ina maudhui ya kule na hii ina maudhui ya hapa. Wallahu alam. Ni maneno yamezungumza wanazuoni. Kwa hiyo walam yamsasni bashar. Tunaenda haraka haraka, kuna vitu vingi vinahitaji kufafanuliwa hapa kama tulivyoona. Qalat rabbi qalat anna yakunu li ghulamun, huku Suratu Ali Imran anna yakunu li waladun. Mbona kule waladun, mbona hapa ghulam? Ni maelezo, lakini muda wenyewe umeshakwisha. Sheikh, tunaenda 8:30. Haya, mambo 8:30 ndiyo mwisho, na hapa bado dakika 7, 8, 10 hivi. Kwa hiyo kulikuwa na maelezo hapa, nini tofauti ya ghulam, nini tofauti ya walad? Sababu kule kumetajwa waladun, kula sema qalat rabbi anna yakunu li waladun, hapa qalat anna yakunu li waladun walam yamsasni basharun, kule walam yamsasni basharun, huku walam yamsasni basharun walam aku baghiya. Kuna vitu vimeongezeka kule, kuna mabadiliko ghulam na walad. Hatuwezi kueleza, dakika zimeisha na aya bado zimebaki. Qala kadhaliki, akasema Jibril, kadhaliki, vivyo hivyo. Qala rabbuka, amesema Mola wako mlezi, huwa alayya hayyin, hilo kwangu ni jepesi. Ukisema hayyin, hayyin ni jepesi, si ndio? Kuna ahwan ni jepesi zaidi. Kwani kwa Mungu kuna jepesi na jepesi zaidi, na gumu na gumu zaidi? Muona lugha ya Qur'ani eh? Unaposema qala kadhaliki, qala rabbuki huwa alayya hayyinun, hayyinun kuna ahwan, manake hayyinun ni jepesi, lakini kuna ahwan ni jepesi zaidi. Kwa hiyo hili manake ni jepesi, lakini kuna jepesi zaidi, na maana hili kidogo ni gumu gumu, Mungu analifanya, lakini ni hapa Mungu alikuwa anazungumza na akili zetu sisi binadamu. Uelewa wetu ulikuwa unahitaji lugha ya aina hii. Qala rabbuki huwa alayya hayyinun, hilo kwangu ni jepesi. Kwa nini? Kwa sababu kwa akili ya kibinadamu hili si ni gumu, basi kwa Mungu ni jepesi. Si kwamba kwa Mungu kuna jepesi na jepesi zaidi. Sisi tukiambiwa ni jepesi, haina haja ya Mungu mpaka aseme ni jepesi sana. Hapana, kisema ni jepesi inatosha. Li'annahu huwa Allah, yeye ndiye Mungu muumbaji. Walinaj'alahu ayatan linnas, walinaj'alahu ayatan linnas. Dhamiri inarudi kwenye moja ya vitu viwili, ima ni Nabii Isa alayhi salam. Walinaj'alahu ayatan linnas, ili tumfanye yeye mwenyewe Isa ni aya ya kujulisha uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, la kwanza. Walinaj'alahu ayatan, yani hilo tukio hilo la namna ya uzaliwaji wake, walinaj'alahu ayatan linnas, upatikanaji wake, mtoto apatikane na mama bila ya baba, hilo tukio hilo, walinaj'alahu ayatan linnas, na ni aya kweli. Na Mungu anakubwa kuliko hili. Mungu anakubwa, huyu ameumbwa na mama bila ya baba. Ndio maana ikafikia mahala mpaka wale watu wake wakamsingizia amezini, kwa sababu ndani ya Baitul Maqdis hakuwa Maryam peke yake ndiye aliyekuwa akifanya ibada. Ndio maana akatengewa chumba maalum, walikuwemo na watu wengine, akiwemo kijana Yusuf An-Najjar. Kuna kijana anaitwa Yusuf, fundi seremala, abid na yeye, na alikuwa yuko karibu sana na Sayyidatuna Maryam.
Ndio maana alipokuja na mtoto wakamtuhumu kwamba inawezekana ujauzito amepewa na nani? Kwa sababu linawezekana kibinadamu. Kuna kubwa ambalo huwezi ukalitafakari kwa sura hiyo. Ni lipi? Kuna kuumbwa, Mungu ameumba bila ya baba wala ya mama. Maana huko sasema si labda kuna mtu katembea naye akaingiza mbegu zake kapata ujauzito. Sasa haya, Nabii Adam naye ambaye ameumbwa hana baba hana mama, nani ambaye alikuwa anafaa kuitwa Mungu? Sababu Mungu sisi kwetu tunasema Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Sasa hapa Nabii Adam ndiye alitakiwa tumuite Mungu kwa sababu hana baba wala mama. Iweje huyu aliyezaliwa na mama ambaye kuna dhana tunaweza tukatuhumu kwamba labda alikutana na mwanaume kwa siri? Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo tuwe na akili wakati mwingine. Uzuri wa Uislamu ni dini ambayo ni ya kutafakarika, alafu inakuruhusu kutafakari, alafu inakuruhusu kuhoji. Yaani Uislamu sio swala tu la kusema mimi bwana na karama natembea juu ya maji, tuambie dalili yako iko wapi. Hakuna vitu kama hivyo kwenye Uislamu. Tupe dalili. Sisi tunaitegemea Qur'ani, tunategemea maneno ya Mtume Muhammad. Maana mchawi naye si anaruka usiku na ungo. Sasa kuruka kwako ndio tuambie wewe ni walii, itatusaidia nini? Na mchawi naye akisema ni walii. Umeona Uislamu unavyokuwa na ihtiras, unachunga mipaka ili usije ukadai jambo ambalo utakuja kutukanwa nalo, dini itatukanwa. Kwa hiyo Nabii Adam aliumbwa bila ya baba na mama. Akaja Adamu huyo huyo akaja akamleta Hawa, akatokana na mume bila ya baba. Hili nalo ni kubwa. Adamu hana fuko la uzazi. Huyu Hawa alikaa wapi? Akatoka tokaje? Sasa hapa Mungu atakiwa awe Adamu, alafu mwana wa Mungu atakiwa awe Hawa. Maana hii ni direct ambayo Hawa ametoka direct kutoka kwa nani? Kwa Adamu. Adamu ameumbwa bila ya baba na mama. Kwa hiyo Adamu atakiwa awe Mungu, Hawa awe mtoto wa Mungu. Leo akanasibishwa mtoto na Mungu ambaye huyo Mungu wakati hakuonekana. Labda watu waambie wakiwa wanamzingisia Yusufu kwamba ndiye sababu ya kupatikana Nabii Isa, basi waseme Yusufu ndio Mungu, ili awe sasa huyu Isa huyu ni mwana wa Mungu, Mungu mwenyewe ni Yusuf. Alafu wakati huyo Nabii Isa hajazaliwa, hii dunia ilikuwepo kabla, si ndio? Na Mungu huwa razaku dhul quwwat, ndiye mwenye kuendesha kila kitu. Hii dunia ilikuwa ikiendeshwa na nani? Mbona Mungu alikuja baada ya kwamba dunia ipo? Hapa tutawapa nguvu wanafalsafa wanaposema kwamba, wapo wanafalsafa wanasema kwamba Mungu ni azaliyo, yani ni wa kale, hana mwanzo, na hii dunia nayo haina mwanzo. Ila wapo wanaosema kwamba wanafalsafa wa kwanza, kundi la kwanza, kwamba dunia haikuumbwa na Mungu. Mungu kivyake na dunia kivyake, kila mmoja alikuwepo kivyake, ila hii dunia hii anayesimamia ni Mungu. Si umeelewa vizuri hapo eh? Yaani kama wewe kwenda mji fulani ukakuta nyumba ipo pale, alafu kasema nyumba ya kwangu, ukaanza kuisimamia, kuipiga rangi, kuweka milango mizuri na mfano wake. Hilo kundi la kwanza lina nafuu eh? Bado halijawa na unafuu, kwa sababu bado wanasema kwamba dunia haikuumbwa. Lakini lipo kundi ambalo liko juu ya hawa, wao wanasema Mungu yupo kivyake na dunia ipo kivyake, kila mmoja anajiendesha kivyake. Yaani dunia inaenda yenyewe na Mungu naye ana mambo yake mwenyewe. Labda hawa wakenda kwa hawa wanaodai huyu ni mwana wa Mungu au ni Mungu, Labda wakienda kule ndo wataweza kuelewana vizuri Kiswahili, ila huku sipo. Walinaj'alahu ayatan linnas. Kwa Nabii Isa ni aya, na ndo Mungu akasema inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Nyinyi kama mnashangaa ifikie mahala mnamuita Musa ni Nabii Isa ni Mungu au ni mwana wa Mungu, basi Mungu anajibu hilo. Mfano wa Isa mbele ya Allah kamathali Adam, ni mfano wa Adam. Adamu aliumbwa na udongo, na huyu ameumbwa na kalima kun, yule naye akaumbwa na kun. Kwa hiyo hiyo ndiyo wajhu shabahi yao. Wote wawili waliumbwa na nini? Na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni viumbe katika viumbe wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa rahmatan minna, na ili liwe hilo jambo au huyo Nabii Isa awe ni rahma kwetu. Rahma kwa nini? Atawaongoza watu, atawaelekeza kwa Mungu, ndo rahma. Mungu akiwahurumia waja wake, asije kuwaadhibu baadaye. Amewatumia mitume wawaonye wanaoyafanya mabaya, wawape bishara mazuri wanaoyafanya, ili kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kila mtu aende salama. Wakana amran maqdiya, na hilo ni jambo ambalo limepitishwa, limeshahukumiwa tangu azal. Mwenyezi Mungu sio kwamba hili la kumuumba Nabii Isa katika sura hii lilizuka wakati ule, tangu azal ilikuwa ni muda tu haujafika. Fahamalatuhu Maryam, akaibeba mimba ya Nabii Isa au akambeba Isa ujauzito wake. Fantabadhat bihi, akajitenga na mimba yake. Makanan qasiya, mahala pambali. Intibadhi hii ya hapa na ya kule tofauti. Ya kule ilikuwa ni kwa ajili ya kufanya ibada, ya kule ilikuwa ni kwa ajili ya kujitoharisha. Ya hapa baada ya ile mimba kwamba imeshaingia, baada ya kwamba mimba ishaingia, akapatwa na hofu, mimi sina mume, sijawahi kuolewa, sio kahaba, watu wakiniona na ujauzito naweza nikatuhumiwa. Akaamua aende mbali, asubiri ile mimba. Utauliza swali, hii mimba ilikuwa ya muda gani? Ndugu zangu, hili Qur'an haikubainisha. Hakuna hadithi sahihi pia iliyobainisha kwamba mimba hii ilikuwa ya muda gani. Ili mradi alibeba mimba akaizaa. Wapo waliosema ilikuwa ya masaa kadhaa ikazaliwa. Na ukiangalia mtiririko wa maneno linawezekana. Wapo waliosema ilikuwa siku 9. Wapo waliposema ilikuwa miezi 8. Wapo, na hakuna mtoto anazaliwa miezi 8 kisayansi, ila Nabii Isa alayhi salam. Na nikisema miezi 8, miezi 8 kamili. Miezi 8 kuanza wa 9 inawezekana. Yaani ikizidi siku moja, ikizidi siku mbili, miezi 8 mtoto anaweza kuzaliwa. Lakini miezi 8 net kamili wanasema hawezi kuzaliwa. Na wanazuoni wamethibitisha hilo, ila Isa alayhi salam, wasema yeye, wanasema ndiye aliyekaa tumboni miezi 9 kamili, kuonyesha kwamba kuna nini uliotumika hapa direct ni uwezo wa Allah subhanahu, sio zile sababu. Kwa Nabii Isa alipatikana bila ya sababu. Hedhi hakuna, sawa? Mume hakuna, sawa? Ziko aya nyingi zilizoeleza wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina, tukapuliza fihi, ndani ya dera lake, min ruhina, roho yetu. Fanafakhna fihi min ruhina, tukapuliza katika ubavu wake, tukapuliza katika mkono wa dera au nguo aliyokuwa ameivaa, ukapenya ule upepo mpaka kwenye uzao wake. Hivyo ndivyo ilivyoelezwa namna ya upatikanaji, kwamba zile sababu zetu za kibinadamu hazipo. Fahamalatu fantabadhat bihi makanan qasiya faajaaha almakhadu ila jid'in nakhla, uchungu ukamuegemeza. Jaa, kuna maneno katika lugha ya Kiarabu Yametumika kwa mazoea kwamba ni lazim. Lazim ni kitendo kinachokuja kitendo na mtendaji, hakuna mtendwaji. Vipo vitendo hivyo eh? Ukisema amekaa Muhammad, yani jalasa Muhammad, maanake ni kitendo na mtendaji, hakuna aliyetendewa hicho kitendo. Lakini kusema amepiga Muhammad, kuna aliyepigwa. Amesoma Muhammad, kuna kilichosomwa. Sawa? Sasa vipo vitendo hivyo. Moja, jaa. Sasa kuna vingine vimekuja vinafanya kazi zote mbili. Kuna mtenda na mtendaji wakati mwingine, kuna mtenda, kuna kitendo, mtendaji na mwenye kutendewa wakati mwingine. Sasa kuna vilivyozoeleka kwamba kina mtendaji, kuna kitendo na mtendaji kama rajaa. Lakini ndani ya Qur'ani imetumika rajaa kwa maana ni fi'lu lazim, na imetumika fi'lu mutaaddin, farji'i albasara hal tara min futur, imetumika ni mutaaddi hapa. Kwa hiyo inatumika ni mutaaddi na lazim wakati mwingine. Jaa inatumika wakati mwingine, jaa Muhammadun, amekuja Muhammad, lakini wakati mwingine inatumika ni mutaaddi. Laqad jaakum rasulun, jaakum, amekujieni. Kwa hiyo kukujieni waliojiwa ni mafuulun bihi. Kwa hiyo hapa lakini jaa na ajaa maana yake ni moja, yani ajaa ni kwa maana ya jaa. Ila Abul Baqa al-Andalusi katika Al-Kulliyat, moja katika wanazuoni wakubwa wa lugha ya Kiarabu, asema ila isipokuwa jaa na ajaa kuna tofauti kidogo katika maana. Jaa amekuja, ikija ajaa kwa hamza nyuma yake ni bimaana aljaa, kwa maana ule uchungu ule ulimfanya aegemee katika gogo la mtende, gogo lenye kavu. Fa ajaaha almakhadh, uchungu ukamwegemeza ila jidhi nakhlati, katika gogo la mtende. Qalat ya laitani, akasema natamani. Ya laitani, kuna yani ya nida, mwingine anasema ni taajub. Ya laitani, maelezo yake ni marefu, lakini muda wetu kama tulivyosema ume taraddad. Ya laitani fa ajaaha almakhadhu ila jidhi an-nakhlati qalat ya laitani, natamani mimi mitu qabla hadha, ningekufa kabla ya tukio hili. Hapa nako kuna maneno mengi, ningekufa kabla ya tukio hili. Wengine wasema kwa sababu ya uchungu aliyoupata ulikuwa sio wa kawaida. Hajawahi kupata mwanamke uchungu aliyoupata Maryam bintu Imran, hajawahi. Ndio akasema natamani ningekufa kabla ya. Wengine akasema la, sio uchungu, ni ile fedheha kwamba mimi watu wananitambua kama mwanamke aliyejitolea kutumikia msikiti, kufanya ibada, ni mcha Mungu, sura yangu nitaiweka wapi? Leo watu wakiniona mimi leo na mtoto ambaye hana baba, nani atakayenielewa? Ndio akasema ya laitani, natamani mitu kabla hadha, ningekufa kabla ya hili. Wa kuntu nasiyan, na nikawa mtu duni, mansiyan, mwenye kusahaulika. Nikawa mtu duni. Manake hapa anachotuambia ni nini? Hili tukio na ugumu wake litampa yeye daraja, atakuwa sio mtu wa kawaida, atatajika kama anavyotajwa na Qur'ani, ni mmoja katika wanawake bora wa ulimwengu. Bali ukisoma katika Tarikhu Dimashq ya Ibn Asakir, kuna hadithi ametaja kwamba huyu Maryam bintu Imran, Asiya bintu Muzahim na yule dada yake Sayyiduna Musa alayhi salam, hawa watakuwa wake za mtume peponi. Na hadithi yenyewe inasemaje? Wakati Sayyidatuna Khadija bintu Khuwailid, mke wa mtume, alipokuwa anakufa, yuko katika sakarat, mtume alimfuata akamwambia, idha laqiti darairaki faqra'ihinna minni salam, Ukikutana na wake wenzio huko unakoenda huko, basi wape salamu kutoka kwangu. Khadija akamuuliza, atazawajta qabli ya Rasulullah, kumbe mtume una wake wengine, kumbe ulioa kabla yangu. Wivu eh? Chuma hicho. Lakini bado akamwambia la, mimi sijawahi kuoa kabla yako, illa anna Allaha zawajani fil jannati Asiya binta Muzahim wa Maryama binta Imran wa ukhta Musa alayhi salam. Huko peponi Mungu atawafanya kuwa wake zangu hawa wanawake watatu, Asia, Maryam bintu Imran pamoja na yule dada yake Sayyiduna Musa. Ukisoma kisa cha Musa alayhi salam utaona kuna binti ambaye baada ya wale watu wa Firauni kuliokota sanduku katika mto wa Naili lililombeba Nabii Musa, mama yake Nabii Musa alimtuma mtoto wake ambaye ni dada yake Nabii Musa, akamwambia wafuatilie wanampeleka wapi. Fabasurat bihi an junubin wa hum la yash'urun, akawa anamfuatilia anampeleleza yule dada yule. Na yeye ukisoma katika tarikhu Dimashq ya Ibn Asakir, na yeye ni mke wa Mtume Muhammad kuko akhera sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wa kuntu nasiyan mansiya. Ndugu zangu, tumekwenda spidi isiyokuwa ya kawaida. Hizi aya zina mambo mengi ambayo tusingeweza kuyamaliza kwa leo. Kama tungejitahidi labda tungetafsiri aya moja tu, kama tungekwenda inavyotakiwa. Lakini kwa sababu darasa hii ni tabarukan, ili tupate baraka ya mwezi wa Ramadhani, ndio maana tukaenda nazo spidi kama darasa inavyotutaka. Nilipopatia mniombee dua, nilipokosea kama kosa ni la mimi na Mungu, fa astaghfiruhu wa atubu ilai. Kama ni nyinyi kuna kitu nimeteleza, tunatofautiana Viswahili, lugha, au pengine ukaaji wangu umeonekana mbona sina na kadhaa, naomba mnisamehe, sio makusudio yangu. Lakini pili pia ni washukuru walioandaa darasa hii na wakawaza, hasa mzee wangu Sheikh Abdallah Bawaziri, mimi ni baba yangu, nimefanya kazi chini yake, baadaye akaniachia kijiti, baadaye akaendelea na mapenzi yale yale mpaka leo. Anaona na mimi nitangulizwe kutoa darasa za watu wakubwa kama hizi. Alikuwepo Sheikh Amran Kilemile, mzee wangu, baba yangu, mpenzi wangu sana kwa darasa yake, Sheikh Muharram Jumadoga, wote Mungu awarahamu, ndio walioshikilia darasa hizi. Leo vijana mashekhe wanaondoka, kwa hiyo tujiandae. Sheikh Muhammad Idi huyo siku chache kashasahaulika, kufa kuko karibu. Kwa hiyo ni washukuru haswa Sheikh Abdallah Bawaziri pamoja na uongozi wa msikiti kwa kunipa nafasi hii. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa a'anahum alayh waffiqna lilkhair wa a'inna alayh la tahrimna khayra ma indaka bisharri ma indana fadlan wa judan wa ihsanan wa imtinana birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.